Baada ya mmoja kati ya Wakongwe wanaounda chama la ROSTAM, yani hapa namuongelea Roma Mkatoliki ama ROMAZIMBABWE kama anavyojiita kwenye akaunti yake ya Instagram, kutangaza kuacha rasmi ama kuacha kujishughulisha na masuala ya muziki hapo juzi. Sasa leo kumetokea na tukio lingine. Ifahamike kwamba ROMAZIMBABWE alitangaza kuacha music. Hiyo ni baada ya kuposti kupitia IG yake ambapo alisema wimbo wangu wa kwanza niliutoa mwaka 2007, wimbo wangu wa mwisho nitautoa muda wowote kuanzia sasa, na huu ndio utakuwa wimbo wangu wa mwisho. Asanteni kwa kuwa nami na kunisupport kwa kipindi chote cha miaka 13 niliohudumia kwenye sanaa hii ya music. Hapa akiwa anamaanisha wimbo ambao ameutoa jana, wimbo ambao amemshirikisha mwanadada ama mkongwe Lady Jaydee Jide, wimbo ambao kwenye of course kwenye video yake ni video tamu, pia ni nyimbo ambayo ina maudhui ambao ni nzuri of course, akiongelea hali yake, kile anachokipitia, pia yani of course ni concerning family, yani family matter zaidi. Na ifahamike kwamba kabla ya kuachia hiyo nyimbo ama kabla ya kuja na hiyo swala la kuja ujio wa video, ilisambaa video clip moja ambao of course ipo kwenye video ya ngoma ya mkali huyo wa hip hop, na mwongelea Roma, video ambayo ilikuwa inamuonyesha mwanamama ama mzazi mwenzie akiwa ni mjamzito, kitu ambacho kilipelekea watu wengi kuhoji kwamba inakuwaje mwanamama huyo akawa na ujauzito, na ukizingatia Roma ni mtu ambaye amekuwa nje ya nchi kwa kipindi kirefu, yani yupo nchini Marekani kwa takriban mwaka na miezi kadhaa according to wanazengo, lakini ndicho anachokisema. Sasa watu wengi walikuwa wakioji huku wakidhani kwamba, huku wakisema wakienda mbali zaidi na kusema kwamba mwanadada huyo amemsaliti mume wake na kupewa ujauzito na mtu mwingine. Sasa hiki inawezekana kimejibiwa tofauti na mawazo ya watu walivyokuwa wanadhania baada ya kuachia video ama baada ya kuachia ngoma ambayo kwenye video, ndani ya video hiyo kuna maudhui ya kile kilichoonekana kwamba mwanamama huyo ni mjamzito. Sasa Madee Ali, mkongwe wa hip hop pia, rais wa Tip Top, yeye alikuja na comment, alipost video clip iliyokuwa ikionyesha nyimbo ya Roma, pia ikasindikizwa na caption ambao aliandika straight from USA, akamtag ROMAZIMBABWE mkwaju wake wa mwisho, akasema baada ya kugundua wauni wamempiga kibendi wife, akaweka emoji za kucheka. Sasa hii caption of course ilipokelewa tofauti na Roma ambaye alionekana kutokubaliana ama kutokipenda kitendo hicho alichokifanya mkongwe huyo wa hip hop pia. Sababu Roma akaja na comment ambao alisema thanks for sharing babake Chonge, alafu akaonyesha alama za kushukuru na kukubali sana, na ila sijapenda caption. Wewe ni baba ujue na watoto watatu wa tunaowafahamu, sijui wale wa nje, so hebu jiheshimu, akimaanisha kwamba hajapenda hiyo caption ambao Madee Ali ameisindikizia na hiyo video clip ambayo ameipost. Sasa mbali na hayo, baada ya kuachia ngoma hiyo na kutangaza kustaafu music wa nchini Tanzania hip hop, sasa rafiki yake ama partner wake, business partner wake, hapa namuongelea Chidi Benz, yani Stamina, yeye inawezekana amepokea kitu hicho kwa aina yake tofauti, ambapo sasa yeye ameingia mkataba ama amesaini mkataba na management mpya. Msanii huyo wa hip hop Stamina Chidi Benz kutoka kundi la ROSTAM, ama anayeunda kundi la ROSTAM na pamoja na Roma, ambao of course wametangazwa wametangazwa kuwepo katika tuzo za MTV Buzz kama kundi bora la mwaka. Sasa Chidi Benz kutoka kundi la ROSTAM amesainiwa na lebo ya Akida OG. Mkurugenzi wa lebo hiyo amesema ameamua kumsaini msanii huyo kwa sababu ni msanii ambaye amekuwa akimkubali kwa kipindi kirefu. Pia mke wa kaka yake, I mean mke wake mkubwa anampenda sana au anapenda mashairi ya Stamina, hivyo ameamua kumsogeza karibu na kumweka kwenye lebo hiyo. Na ikumbuke kwamba lebo hiyo ya Akida OG ni lebo ambayo inawamiliki wasanii kadha wa kadha akiwemo Official Nai, huyu ni Video Vixen ambaye pia sasa hivi ameingia kwenye muziki. Pia kuna Mkaliwenu mchekeshaji huyu pia naye anaimba sometimes, na Rhino King ambaye ni mwana hip hop huyu. Sasa Roma, I mean Stamina anaenda kujoin record label hiyo na kukamilisha idadi ya wasanii wanne ambao wanaenda kuunda record label hiyo ya Akida OG. Ni hayo kupitia burudani na kundi zima la ROSTAM, kundi ambalo of course ndo limevunjika ama tuseme limekwisha.
Ni baada ya kutuburudisha kwa takribani miaka 5 ama 6 hivi kama kundi. Wamekuja na hit nyingi sana ambazo zimekuwa zikiburudisha na kuelimisha kwa ujumla. Ni hayo mpenzi Mtanzania. Usisahau kusubscribe, like na comment kupitia hapa hapa Bill Media ili tuweze kuenda sambamba kwa info na taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa tukishare na wewe kupitia hapa hapa Bill Media. Mpaka muda na wakati mwingine, bye.